Naona kabisa nakwenda kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Maana mission bado nakamilisha, bado watu wawili tu nimalize. Halafu huku tayari kuna mtu kaingia cha kike, anatakiwa kunilipa milioni 5. Furaha iliyoje! Furaha matatizo. Mujulusi, mama yangu mjusi kafiri, wewe ni nani? Ko kanabinuka tena hakasemi. Nyie haka kanabinuka hakasemi. Wewe usibinuke, uniambie wewe ni nani? Mjulusi wewe kenge.
Hapana, mimi sio kenge, mimi sio mujulusi, mimi ni kiumbe cha ajabu, lakini sina madhara kwako. Nimekimbia huko, kuna mtu ananifukuza kila chocho ya mtaa. Sasa katika kukimbia huku na kule, kujitetea maisha uhai, nikaja kujikuta nimedondokea hapa kwako. Naomba hifadhi binti, nitunze binti, nitunze.
Jamani, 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 mbona tunapeana mitihani lakini? Sasa mimi natunzaje kibulutu namna hii? Hakanijui, mimi sikajui. Kwanza kananiogopesha, kamekuja tu ghafla ghafla, chi nitunze, nitunze. Jamani, maajabu ya dunia. Sasa mimi nakutunzaje we kiumbe? Mimi mwenyewe nakuogopa hapa. Ulivyoingia tu sidhani kama chupi yangu iko salama. Nadhani tayari nishajimwagia kwejo.
Wala usiwe na wasiwasi binti, mimi wala sina ubaya na wewe, lakini nimekwambia kuna mtu ananifukuza, ananifuata kila kona ninayokwenda. Sasa hapa angalau kama naona nimejificha ficha hivi, anaweza asinipate. Naomba unihifadhi, nihifadhi kwa leo tu mwenzako, mimi nipo kwenye matatizo makubwa. Woi, woi,
Ko, punguza kelele sasa. Sasa mikelele hiyo unayopiga kama ni mtu anakufukuza yupo karibu karibu humu sana kusikia.
woi, woi.
Ko, tulia, nyamaza, tuliza jazba. Mimi tu bado nakaogopa jamani. Nakaogopa sana aka kakiumbe kasije kakanidhuru. Wewe, kweli una matatizo au umekuja kunitega unataka kunidhuru? Unataka kunimaliza?
Binti, kwani bado hujaniamini tu? Lakini nafukuzwa, niko kwenye matatizo mwenzako, nafukuzwa. Kuna mtu anataka nitoe kizazi.
Sasa hizo kelele ndo unazingua mwanangu. Yaani ni bora ukae kimya. Kama umekuja kuomba msaada kwa mtu ni bora uwe mpole, kuwa kimya. Mimi nimekwambia kelele, tulia. Nitakutoa nje ujue.
Nimetulia, nimetulia. Niweke uvunguni, niweke uvunguni basi, nifiche katika uvungu wako wa kitanda. Niweke uvunguni dada. Hey.
We usiwe na wasiwasi, hakuna haja ya kukuficha uvunguni. We tulia hapo hapo, kuwa na amani. Mimi nina uhakika hawezi kufika hapa. Huku ni uswahilini kabisa, mabatini. Vijumba vyote vimefanana, hawezi kujua umeingia wapi.
Asante sana binti, mimi nakushukuru sana kwa ukarimu wako, maana ingekuwa ni mtu mwingine hapa angeanza kupiga kelele, mwizi huyo, mwizi, mjulusi, kenge, mkalia mwiko. Lakini wewe umekuwa mtulivu na umekubali kunisaidia. Imagine natoka kwa watu ambao wananijua kabisa, nimefanya nao kazi kwa pamoja, nimewasaidia katika majambo yao mengi mengi, lakini leo wamenikataa, wananiambia mimi nimejinyea, nimedondosha nya, wakati bado ndio kwanza nilikuwa na tushura tu. Asante sana binti, ubarikiwe.
Usijali, kuwa na amani jamani, usiwe na wasiwasi, hapa umefika. Kuwa na amani kabisa na kuahidi huyo mtu ambaye anakutafuta hawezi kufika hapa. Bu nabu. Kwanza samahani, nataka kujua wewe ni jinsia gani, wa kike au wa kiume?
Mimi ni mwanaume binti, tena sio mwanaume tu, ni mbaba mwenye umri kati ya miaka 45 hadi 50. Mimi ni shababi, lakini nimezidiwa, ndio hivyo tu. Watu tunazidiana uwezo bwana. Kuna mtu kanizidi uwezo, ananiendesha kweli kweli.
Basi kuwa na amani baba, ushapata tulizo la moyo wako. Jamani, kanaogopesha, lakini ukikiangalia kwa huruma huruma hivi ni ka handsome. Karibu sana baba, usiwe na wasiwasi. Karibu tu, hata uje ukae huku kitandani basi.
Mimi hata nikisimama hapa hapa tu au niingie huko uvunguni,
Hebu achana na uvungu basi nawe baba, eh? Ushawahi kula mbung'o kwenye maisha yako? Nakuuliza basi nijibu, ushawahi kula mbung'o?
sijui ni kitu gani hicho. Sijawahi kula kitu chenye jina kama hilo.
Basi leo ndo utakila baba. Njoo ukae kitandani.
Bwana we, njoo kae kitandani, nimetoka kukubembeleza. Nitakutoa nje sasa hivi hapa.
Oi, oi, oi. Sijui nianzie wapi kujitongozesha, maana ni aibu zimenijaa. Sijui nianzie wapi tu. Aibu mtupu hizi. Subira, kwanza nianze kukwambia kwamba nisamehe sana kwa kilichotokea. Kwa kweli, badala ya kwenda kumsaidia ex wako, baba wa mtoto wako Shemtoi, mjomba Nchumali, nikaenda kusaidia kile kibwengo. Yote haya ni kwa sababu ya hisia zangu za kimapenzi. Kumbe kile kibwengo bwana ndicho kilichodiriki kumpoteza mwanao Shemtoi. Nikaja kujua dakika za jioni. Lakini tumeelewana na ndugu yangu, nimemsaidia kukitafuta kile kibwengo kakipata tena, na nina imani mwanao Shemtoi atarudi.
Yaani unajua umenikera wewe mwanaume. Nilivyosikia ile story yako tu basi nikachoka, nimechoka nikasema huyu mwanaume hivi kumbe ni mjinga. Yaani kweli anataka kuuza maisha ya ndugu yake kwa sababu ya mwanamke ambaye bado hana uhakika naye. Hebu sikiliza nikwambie. Unajua mwanzoni nilikuwa angalau unapata hisia kidogo na wewe, lakini sasa hivi na kuona omali tumbo, omali tumbo, kichwa mviringo kabisa, usiokuwa na akili timamu.
Heye, hukurobota. Hata mi mwenyewe nilikuwa najiona hivyo hivyo, omali tumbo, kichwa mviringo, bungu bungu, nisiyekuwa na akili timamu. Hata ukifikiria kwa undani zaidi, unawezaje kutaka kumpoteza ndugu yako kisa mwanamke ambaye walishaachana? Ni ujinga mtupu. Ndio maana nimekuomba msamaha Subira. Ile ilikuwa ni akili ya kidwanzi tu, na nimeacha ule mchezo tena, sitarudia tena mie.
Okay, sawa. Kama mnaongea vizuri na ndugu yako, mmepatana, mnaelewana, basi mimi sina budi kukusamehe. Nimekusamehe, sina nongwa na wewe. Lakini ninachotaka kukuomba ni kwamba uondoke sasa hivi, uende zako kijijini, rudi kijijini, mjini kumekushinda. Mme wangu, eti mme wangu tena, baba watoto wangu asije akakukuta tena hapa akapata wivu, ili varangati likaanza upya. Mimi sikutaki, haupo moyoni mwangu, umetoka kabisa. Bado nampenda mjomba Nchumali, rudi ulikotoka.
Ah, Subira, usinifanyie hivyo bwana. Mimi bado nina hamu na wewe. Si uniache nikae siku mbili tatu hapa.
Sitaki. Ondoka, rudi zako kijijini. Umekuja mjini, badala ya kusaidia ndugu zako unasaidia vibwengo. Wewe huna akili. Wewe rudi zako kijijini, mimi nimekusamehe, lakini ondoka nyumbani kwangu, sitaki tena kukuona. Mwenzako anamtafuta mwanae Shemtoi. Nataka kama ikitokea wamerudi hapa nyumbani wanikute niko peke yangu. Wewe sitaki kukuona hapa.
Mase ukuni ungabwawe Subira, ni unitaki bwana. Hata lukila ukulunga. Haya jamaa, mimi naondoka.
Amka uondoke. Umeona sasa, baba watoto wangu huyo karudi tena. Karibu ingia, mlango uko wazi.
Ah, Shemtoi. Shemtoi karudi.
Jamani, karibu sana mwanangu. Yaani hata siamini kama ni wewe umerejea nyumbani. Maana haya mauzauza nilikuwa nayaona siku mbili hizi ni mauzauza ya mauaji kabisa. Asante sana mama. I'm fine. I'm very fine.
Vipi, nikupokee kibegi hicho?
Kibegi hapana. Big no. Halo, Aviola.
Halo, nakusikia we nani?
Mimi Bikachala, mbona ukanibloko kwenye namba yangu jamani?
Nawezaje kukaa na namba ya muuaji kwenye simu yangu?
Okay, kumradhi, samahani. Mimi sio muuaji.
Ni nani?
Ni matatizo tu haya ya hapa na pale. Naomba unisamehe kwa kile ambacho nilijaribu kukufanyia. Nilikuwa nafanya jaribio la kukupokonya kibegi, wala sikuambia wakuue, lakini wameshindwa. Basi nakuomba ndugu yangu, nimepanda dau, njoo uchukue ile pesa yako uliokuwa unaitaka, tuletee hicho kibegi.
Mafala, mnataka nije mniue?
Kwani uko wapi Aviola?
Kwa bibi yako, mniache wauaji nyie.
Jamani, Aviola mwanangu, wallahi wa billahi mimi na hapa hatukuiti hapa kwa sababu ya kuja kukuua. No, sisi tunahitaji hicho kibegi na tumekubaliana hapa na mdogo wangu Matonya, tumekubali kutoa hiyo pesa ambayo unaitaka milioni 10. Njoo uchukue hiyo pesa utupe kibegi.
Anacho Shemtoi.
Unasema kibegi umempa Shemtoi tena?
Nimempa Shemtoi.
We apweche, apwele sijui apweche. Yaani nilivyomaliza haja zangu nimefika mwisho kileleni, ndo nagundua kwamba wewe una sura mbaya. Una sura mbaya ambayo kwa kweli haufai kukaa karibu na binadamu kabisa. Hebu toka nje. Toka nje ya nyumba yangu.